Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, na huu ujumbe bwana, watu wengi wanasema kwamba ni jibu kwa Juma Lokole. Nimetoka kuletea vitu mbalimbali ambavyo Juma Lokole bwana aliweza kufanya interview pale Wasafi Media kwenye kipindi cha Refresh alivyozungumza, na aliweza kuzungumza pia kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto kwamba Hamisa anatupostia kila siku vitu mbalimbali kwenye peji yake, lakini hatupostii vitu vya maendeleo. Yani anatupostia, Juma Lokole anasema vitu vya uongo uongo. Juma Lokole anasema kutupostia vitu kama magari na nini ni vitu vya uongo uongo. Tunataka vitu vya maendeleo kama kina Nandy wanavyotupostia majumba, kina Elizabeth Michael tunavyofahamu wana maviwanja na majumba, lakini pia akatolea mfano Aunty Ezekiel anajenga huko Kigamboni, kina Wolper na majumba. So akaomba pia Hamisa Mobetto bwana aache sasa kutupostia hivi vitu vya uongo uongo, atupostie naye vitu vya maendeleo kama ambavyo wanafanya wenzake. Sasa Hamisa bwana kila kitu bwana amekisikia na akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba siku zote mafanikio hayaji kwa bahati. Siku zote mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya juhudi na nidhamu ya hali ya juu. Ili kuyafikia, hakikisha unajituma na unazingatia ndoto zako, na kila hatua unayopiga itakusogeza karibu na malengo yako. Usiruhusu mtu yoyote akupimia kiasi cha mafanikio yako. Kwa hapa manake sasa ndo jibu kabisa ambalo Hamisa akaamua kumpatia Juma Lokole kwamba usiruhusu mtu yoyote akupimie kiasi cha mafanikio yako. Usiharakishwe na mtu wala kushinikizwa kwa lolote. Usiharakishwe na mtu wala shinikizo lolote. Anasema kila hatua ni hatua, hakuna hatua ndogo. Vile vile kumbuka kuwa huna deni kwa yeyote yule la kuthibitisha kuwa umefanikiwa au la. Endelea kusonga mbali, endelea kusogea mbali kwa kasi yako. So manake unaweza kuona hili ni jibu tosha. Na watu wengi hapa wanasema hii ni caption kwa Juma Lokole. By the way, ukiangalia iko wazi kabisa, kwa sababu hapa kwenye hii caption ya pili aliyesema kwamba usiruhusu mtu yoyote akupimia kiasi cha kasi ya mafanikio yako, na usiharakishwe na mtu yoyote wala kushinikizwa kwa lolote. Kila hatua ni hatua na hakuna hatua ndogo. Vile vile kumbuka kuwa huna deni kwa mtu yoyote la kuthibitisha kuwa umefanikiwa au la. Endelea kusogea mbali kwa kasi yako. Unaona bwana. So huo hiyo punchline tunasema ni ndio jibu tosha kwa Juma Lokole kwa kila ambacho alikisema kwamba Hamisa bwana ametosha kutupostia vitu vya uongo uongo, atupostia maendeleo. Hamisa anasema kwamba hakuna kupimiana kasi ya mafanikio, na hana deni kwa mtu yoyote hana deni kwa mtu yoyote la kuthibitisha kwamba eti wao amefanikiwa au la. Kila mmoja anasonga mbele kwa hatua yake, kwa hatua zake mwenyewe, na hakuna hatua ndogo katika kutafuta maisha. So ndo hivyo. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto amejibu kwa kile ambacho Juma Lokole aliweza kukizungumza, kwa sababu kwamba hii caption imemfikia, imfikie Juma Lokole, kwa sababu kwamba swa kuna sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba popote alipo, kwa sababu kwamba popote aliko, kwa sababu kwamba nilivyosoma tu nikajua hiyo huyo huyo anasema kwamba huyu dada angemwacha tu, sio type yake kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole na muhusu hii, kwa sababu kwamba hakika imfikie, kwa sababu kwamba na wewe upo kwenye haya mambo. Hata chachi umeenda kweli leo. Okay. Huyu akasema pia kwamba I like the way umemjibu yule jamaa wa Wasafi. Huyu akasema pia kwamba umbea tu. Huyu akasema pia kwamba wale wanaotaka kujua mafanikio ya watu wakati hawana mchango wowote, hope wameelewa. Juma Lokole huna kula chuma hicho. Yakasema pia kwamba ewa somo limeeleweka, topic closed. Yakasema pia kwamba Wasafi TV pamoja na Juma wao, jibu lenu hilo hapo. Yakasema kwamba kabisa, akasema kwamba mmoja wao kaona aseme huu mwaka hana bifu na mtu kwa jinsi alivyojichokea. Yakasema kwamba defeated. Yakasema pia kwamba meaning God is not from their village.
Kwa sababu kwamba ila Hamisa da wewe ni mzuri bwana, unajua kuvaa kweli kweli. Kwa sababu kwamba kumbe sio mimi peke yangu ambaye kila nikiona picha za Hamisa ni kali. Huyu akaja akasema pia kwamba working hard and enjoying the fruits. Anasema is a blessing and that is all that matters. Huyu akasema kwamba mimi nakuangaliaga tu wewe mai wangu, nakupenda kuliko anavyokupenda mai wako. Kwa sababu kwamba jibu la kibabe sana kwa bwana Juma Lokole. Alafu hapo kwenye kuvaa, yani mimi nakupa hongera sana, unajua mpaka unakera. Yakaza pia kwamba asante sana kwa kutufanya mashabiki zako tujivunie wewe Madam Hero. Yakaza pia kwamba Walibal Taufik. Hii ni Wabilahi Taufik. Yakaza pia kwamba tunaendelea tulipoishia. Yakasa kwamba neno love 2024 2025 ni la muhimu sana. Love and peace. Watu kupendana bwana ndio kitu cha muhimu, ndio kitu cha msingi, ndio kitu ambacho watu wengi wanatarajia kufanya. Sio watu kukaa kwa manuniano. Huyu akaja akasema pia kwamba umejibu kisome sana Hamisa wangu, kwa sababu kwamba anaondoka na paragraph ya mwisho. Kwa sababu kwamba kumbuka huna deni la kuthibitisha kuwa umefanikiwa au la. Hamisa miakili mingi, na anasema kwamba kwa nini wakushindanisha na mtu wakati wewe hutaki mahusiano. Yakaja akasema pia kwamba sana mam. Akasema kwamba I couldn't stop myself from commenting, well said. Kwa sababu kwamba nimetoka huko chini natafuta comment ya Aziz Ki sijaiona. Huyu akaja akasema pia kwamba fact, Juma Lokole wewe mjinga wa bei rahisi. Anasema kwamba yakaza kwamba kipenzi changu Hamisa, kwa sababu kwamba you are my mentor, role model, inspiration. Yani I learn so much from you sister and nakupenda sana, wish you a long life. Anasema kwamba and happiness always.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.